Vipi?
Nazimika una
Naona shemeji yako amekutuma.
usitumie neno kunituma inakuwa kama ni mke wake. Mimi naangalia kwa ajili ya watoto wale. Unajua mimi ndio babao mamao kama hawapo.
Okay.
Alafu wewe Kalimani wewe.
Ndio.
Nyie mlimwambia shemeji kwenye sebleni hapa, si mlisema mnaweka ile ambayo unakuwa unazimia simu?
Of course hapa tunaweka downlight, kwanza tunaweka taa za aina tatu. Tunaweka taa ambayo ni task lighting, tutaweka taa ambayo ni accent lighting kama hii hapo ambayo unaona kwenye uvungu hapo.
Yeah. Okay.
Na kuna hizi hapa ambazo unaziona hii mistari ambazo zina mwanga mkali.
Ndio.
Hizi ni ambient lighting. Kuna aina tatu za taa za muhimu tutakazoweka. Ndio. Alikuwa hajakwambia shemeji?
Shemeji ana hela. Mengine anamwambia sana dada, mimi ananificha ficha. Kwa hiyo sasa Kalimani, siku ile tulikuja ofisini kuna lile ulituonesha kama lichoo ulisema linatumia umeme.
Ndio. Lile licho lile la future lile.
Rafiki.
Lipo.
Weka hiyo.
Tutalifunga humu utaona.
Amesema unaweka chumbani kote kwake au na kwangu?
Nadhani itakuwa chumbani kwako. Ulitamani aweke na kwako pia?
Maana sio maana kusema nitaondoka sasa hivi kwa shemeji vitu vyangu havijakaa vizuri.
Hakusema hiyo. Hiyo hakusema, hiyo hakutuambia. Lakini si unaona vitu vina kazi inaendaje unaona?
Ndio vitu vya future hivi.
Vitu vya future.
Na mimi mtanijengea, nasema mtanijengea utafikiri najenga sasa. Tujengeni vizuri hii na shemeji kwa sababu ni ya dada yangu. Hata kama shemeji tujengeni vizuri hii.
Sawa.
Weka hizo zote za future, weka ile application ya kuzima na kwenye simu yangu utaweka. Sina tunaweza tukatumia.
Sawa. Nitakupa wewe, nitakuelekeza afu utamuelekeza dada.
Ya, tunaishi vizuri sana na shemeji yangu.
Au unasemaje?
Funga mote ita niwekeza, nasema tena niwekee. Weka ita za umeme, kila kitu kiwe cha future kama ambavyo mmetuonesha dukani.
Hatuta
Downlight funga, dim funga, dim, umesema zinaitwa dim?
zinaitwa accent lighting, task lighting na kuna ambient lighting.
Ehe.
Hizo ni taa tatu muhimu kabla ya decoration lights.
Zote hizo
Kabla hata hujafunga shandalia lile taa la urembo lile pale.
zote funga. Sasa na samani unaweza kuwa na 2000. Nitakurudishia shemeji yake.
Sasa kuna commission kule dukani kule. Labda kama ni waombe, kama kuna discount ya dada
Au acha tu hela ni mwanaume kuomba hela nawe haijakaa vizuri.
niache. Sasa sukari.
Wewe kwenye maisha yangu mimi kama vitu vya msingi ambavyo umewahi kunifundisha sio hili. Hili mimi nimejifunza mwenyewe YouTube. Kitu cha msingi ulichonifundisha wewe labda ni sim banking.
Tatizo ELIUD, kichwa chako kizito ndugu yangu.
Sasa kichwa kingekuwa kizito kaka, kuishi da ingenisumbua. Da vichwa vizito na da viendani. Kichwa sio kizito. Kingekuwa kizito ningeweza kujisajili mwenyewe.
Yaani maisha ni rahisi kweli ndugu yangu. Basi tu. Maisha.
Sema CRDB hii biashara inawalipa kweli. Mbona kama huduma ni nyingi afu za dogo. Wala sikia, hii elimu pia tuipeleke mkoani. Mimi Mbeya nawapelekea. Ingia Play Store, wewe mwenye Android kama mimi, wewe mwenye iPhone. Sasa kwa nini kete asiendi?
Mzee.
Huyu limelala. Umeona? Kwa lazima nikawape hiyo elimu. Very nice.
Aisee, muhimu sana, muhimu sana sana. Masuala sio kwamba
CRDB wanakwambia ndio benki inayomsikiliza mteja.
masuala kwamba sio nimekwama na nini.
Safi kabisa.
Mimi tena hiyo kitu.
Kwa hiyo kwa hilo nitakukumbuka kaka. Kwa hilo umenipa elimu ya msingi sana.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Niko na wanandoa baada ya kutoka Zanzibar. Kiredio ndugu yangu. Mmetoka Zanzibar jana mmetuvuruga. Suti bega, hawa wamekuja kushona suti ya ndoa au wanakuja kufanya nini? Au wamekuja kukopa hela zimeisha Zanzibar? Suti za ndoa eh? Viki, mmetuumiza na video zenu za Zanzibar jamani. Mnaonekana penzi liko site shata shata. Kiredio mdogo wangu. Uko vizuri, tulia ndugu yangu. Fanya umuoe Viki.
Mimi nimetulia.
Utamuoa lini?
Nitamua ngoja amalize chuo.
Tulia kwenye ndoa yako mdogo wangu.
Sawa.
Tuige sisi kaka zako wakubwa kwenye ndoa. Suti bega unasemaje? Tuige sisi umesema oa ndoa ina furaha na sikufichi. Viki,
Watoto wa chuo kuhangaika hangaika hakuna mpango.
acha kuongea vitu vya kipumbavu.
Nimekuuliza leseni huna, na kuuliza triangle huna, kila kitu huna. Sitaki kusikia maelezo yote. Washa gari tunaelekea kituoni. Maelezo tutatoa kituoni, sitaki tena maelezo. Sitaki kujibizana na wewe. Sawa, washa gari tunaenda kituoni. Hauna kituoni hutaki.
Twende.
Niite breakdown nibebe gari.
Twende tu kiongozi.
Naomba tuende kituoni.
Funga mkanda.
Unanifundisha mimi kazi?
Kasongo yeye mobali na ngai Kasongo ngana weo zonga libala e.
Nisikilize mimi, wewe chukua milioni 10, hiyo nimekupa tu, sawa? Nimekupa kwa sababu tunasalimiana vizuri. Natambua ubinadamu wako. Huyo nani Ima? Huyo simfahamu kabisa. Hakuna neno, hakuna neno. Ishu ya kufahamiana, tutafahamiana taratibu. Hata kama simfahamu, empe milioni 5 tu. Si ana nidhamu. Mtu mwenye nidhamu tunasaidiana. Ukitoka hapo, kuna mtu yuko nje hapo ana documents hizo, sawa? Atakupa cheki, naomba nisaidie kusaini ya milioni 600. Wewe utachukua milioni, chukua 20, chukua 20. Mlinzi. Huo mlinzi pia anatusaidia sana, mpe milioni 10. Alafu nisikilize. Kuna container mbili hapo. Naomba ukague hiyo. Kagua, hakikisha ni white skim wall putty, pia hakikisha zimetoka Magic Builders. Ndo uwape hiyo milioni 300. Sawa? Pia uwaambie kabisa mafundi, sawa? Waambie kazi yake. Hizo white skim ni zinapakwa kwa nisikilize kwanza. Uwaelekeze kabisa mziweke sehemu nzuri kwa ajili ya kulinda huo ukuta. Hichi kipindi cha mvua hichi, kuta kama unavyoona zinaharibika. Sasa ukitumia hiyo white skim kila kitu kinakuwa sawa. Aya, nakuwekea saizi milioni 10 hapo, sawa? Utume nyumbani kidogo watoto waangalie wanakula nini. Nani? Juma. Juma mwambie nisubiri, huyo ni fundi viatu wangu. Au sikia, asinisubiri, mpe milioni 10 naye anafuta viatu vizuri huyo. Aya, nakuja hapo, nakuja hapo. Hizo documents ziandae kabisa. Kiongozi, samani, sijui ni kituo gani?
Na popote unapotaka wewe twende. Popote utakapotaka wewe.
Afande. Sasa kuna kipindi nilikwambia kuna jamaa namdai hela yangu ananizungusha. Nimemuona, nimekutana naye. Mbezi Africana, kuna supermarket moja inaitwa Home Market Supermarket.
God have mercy upon
Sasa nilitakeje mimi niende pale niwe na mzuga, yani napiga naye story namuuliza. Alafu nye njoo hata na maaskari wengine watatu na defender tumbebe. Hata we hata ukiangalia kwenye ramani utapaona Home Market Supermarket. Ah, basi poa chapo.
If you are looking for trouble, I will give it to you. Hold up.
Poa. Hela yangu iko wapi mzee? Hela yangu iko wapi? Hela yangu. Hela yangu iko wapi?
God have mercy upon us.
Afande. Ah, mjatoka bado? Ah, afadhali basi kama mjatoka, maana huyu jamaa nimemfuata hapa nimegundua kumbe alipata matatizo bana. Sasa hivi kawa kiziwi kabisa rafiki yangu.
Sio kiziwi, ni bubu.
Ngoja kidogo nakupigia.
Kumekucha, kumekucha.
Mchezo.
What?
This man.